Shalome, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wetu mwaminifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu asiyobadilika. Nikiwa ni tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka wa 2023. Mtoto wa Mungu, tumepata kibali cha kuvuka katika mwezi mwingine ambao ni mwezi wa 8. Kuna wengi walitamani na wenyewe kuvuka, ila hakuwezekana. Hatukuwa bora zaidi au kuwazidi hao ambao hakuweza kuvuka, ambao tunawafahamu, ambao tunawajua, ambao walikuwa ndugu au katika familia au katika marafiki au katika majirani, wafanyakazi wenzetu waliobadilisha majina na kuitwa marehemu mwezi wa 7. Basi mimi na wewe tumetoa nini? Hakuna jambo lolote. Na ndio maana mtoto wa Mungu, kama unaelewa hilo, basi umeongezewa muda tena wa kuweza kutenda mema. Inawezekana umepewa muda wa kuweza kujirekebisha. Basi ungana nami twende tumwambie Mungu asante. Hii ni siku tunamwambia asante na kumkabidhi mwezi huyu wa 8. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana kulitukuza jina lako. Tunasema asante Baba yetu kwa kutuwezesha na kutupa kibali cha kuvuka katika mwezi wa 8, maana tuna uwezo tungeweza utumia, wala sio fedha, wala sio mamlaka, wala sio ujanja wetu, wala sio cheo tuko nacho, ila ni kwa rehema na fadhili na fadhili zinazoduma kwako Bwana. Na ndio maana tunasema asante. Asante kwa rehema, asante kwa fadhili zako, asante kwa upendo wako, asante Baba yetu, maana unatuwazia mema katika mwezi huyu wa 8, maana unatuwazia mema katika mwezi huyu ambao umetubalia tuweze kuvukamo. Asante Mungu wetu, tunaamini wewe ni Baba yetu na Mungu wetu, na ndio maana tunaunga kifudifudi. Hatuweze kuendelea Baba bila kuoshwa. Tunaleta mioyo yetu mbele zako, wewe ambao unatufahamu, unafahamu kulala kwetu na kuamka kwetu, kukaa na kusimama kwetu, maongezi na kunyamaza kwetu, huduma uliyoweka ndani yetu, hata fikiria zetu nazifahamu, maana unatufahamu kuzidi tunavyojifahamu. Basi tunakuja mbele zako, angalia mara ambapo tumeukosea, mara ambapo tukuweza kuwajibika kama ungetaka tuwajibike. Baba, katika jina la mwanako Yesu Kristo, ambaye ndio mpatanisho, ambaye ndio sadaka ondoayo maovu. Basi Bwana Yesu, angalia mioyo yetu kama inastahili, mara ambapo kuna upungufu, basi tufinyange, tuoshe. Tunasogelea kiti cha utakaso, tunasogelea msalaba wako wa utakaso, tunasogelea Bwana kijito cha utakaso. Ni damu yako Bwana Yesu iliyomwanguka kutoka Kalvari. Bwana, ni damu yake iliyotoka ruavuni mwako Bwana, ukatuoshe, ututakase. Tunaanguka chini la bomba, maana chini ya rubavu wako ambao umetoka damu, ukatufue, ukatuoshe, ukatutakase, tupate kibali, tuweze kuwa weupe, tuweze kustahili mbele zako. Asante Bwana Yesu. Ndiyo ukituosha, maana maandiko yanasema unaoweka huru wanakuwa huru. Nasi tukikuwa huru tunahitaji ujazo wa Roho wako. Basi ukubali utujaze Roho wako. Karibu Roho Mtakatifu kutoka kwa Baba na Mwana. Karibu mwalimu wa ukweli. Karibu mshauri wa ukweli. Karibu mponyaji wetu. Uponye nia zetu na ponye na miili yetu. Karibu Roho Mtakatifu, ufundishe kama umekusudia kufundisha katika siku ya leo.
Karibu Roho Mtakatifu, maana ukaweza kuwashughulikia watoto wako wa kiume na kike. Tujaze maarifa, tujaze hekima. Basi nieleweshe, niroweshe, e Roho Mtakatifu utakavyo. Asante Roho wa Mungu. Bwana Yesu, na ukaribisha, karibu kajifiche ndani yangu, ukanitumie kama chombo, kama utakavyo. Achilia Roho wako akuwe mratibu wa maombi ya leo, wa mafundisho ya leo. Karibu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, mimi nisiseme, ila wewe useme ndani yangu. Nyunyuzia midomo yangu, nipe ninene kama umekusudia ninene katika siku ya leo. Asante Roho Mtakatifu, asante Bwana Yesu, maana uko mahali hapa kwa ajili ya huduma yako. Niko mahali hapa sio kwa ajili yangu, lakini kwa ajili ya utukufu wako, ili uongezeke nami nipungue, ili uinuliwe nami nishuke. Asante Bwana mabwana, asante Mungu wetu. Na kwa kuwa uko mahali hapa basi, nami ninaamuru Ibilisi akasikie muda na saa hii, hana mamlaka ya kuweza kuizuru ibada ya maombi wala kumzuru msikilizaji wangu, kwa sababu kuanzia muda huu na saa hii na dakika hii, mbinu zote ungeweza kupitia ribasika, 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 zimefungwa, zimefungwa na kuteketezwa upitia ribasika, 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 zimepondwa na kuteketezwa kupitia jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina yenye nguvu, jina yenye mamlaka. Asante Bwana Yesu kwako uko mahali hapa, utukufu na heshima ni vyako, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ujumbe wa leo unakuja kutupa moyo tena na matumaini katika mwezi wa 8. Haijaisha, kuna mahala ambapo haujafikia, mahala ambapo ulikuwa unaomba ufikie mwezi wa 7, mahala ambapo ulikuwa unatamani ufikie katika mwezi wa 7, au ulikuwa unahitaji ujibiwe mahitaji yako. Inawezekana sio yote yamejibiwa, au inawezekana hakuna hata moja ijajibiwa, lakini nataka nikwambie, jipe moyo na usichoke, kama maandiko yasemavyo Injili ya Luka sura 18 mstari ule wa kwanza, akawaambia, akawafanulia mfano wa kuendelea kuomba bila kukata tamaa. Maana tunaitiwa kuendelea kuomba, maana kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu, Mungu wetu anatupenda, tunamjua tunaomuomba, lakini anatuomba ndugu zangu, kaka na dada, uvumilivu na subira. Basi karibuni katika neno la matumaini, neno inayotoka katika kitabu cha nabii Isaya, kitabu cha nabii Isaya sura ile ya 41. Napenda nisome mstari wa 10 hadi wa 11, nami nitasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Basi usiogope, mimi nipo pamoja na wewe. Usifadhaike, mimi ni Mungu wako. Naam, wote waliokuwakia hasira wataaibishwa na kupata fedheha. Wote wanaopigana nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Hilo ndilo neno la Mungu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Mungu anawaambia wana wa Israeli, ila anakuambia leo, ananiambia mimi, anakuambia wewe ambaye hauione kesho yako, haujui unatoka wapi unaenda wapi, maana umechanganyikiwa kwa ulingana na tabu na changamoto kunazipitia katika muda huu, au umezipitia katika mwezi wa 7. Maana mwezi unapoanza unaanza kuwa na hofu, unaanza kuwa na woga, lakini neno la leo inakuja kukuondolea hofu, maana Mungu anakuambia kwamba usiogope, usiogope, kwa maana mimi niko pamoja na wewe. Maana sio binadamu anayokuambia, maana sio mfalme anayokuambia, maana sio mtumishi anayokuambia, maana sio rais anayokuambia, lakini ni Mungu.
Mungu mwenye nguvu, muumba mbingu na dunia, akisema leo nitoweke na toweka, akisema atendeke na tendeka. Aliyoweka pumzi ndani yako, aliyoweka pumzi ndani yangu, leo akikwambia kwamba usiogope, usiogope, maana nakuja kuondoa hofu hiyo hofu ambaye imeingia ndani yako, ambaye imekukumba kwa sababu umeona. Inawezekana leo niko nasema haya, mwenzako ameumwa, ameungua. Kuna wengine ambao wamesombwa na mauti na kifo, wakiona mmoja anaanza kuungua, wanaanza kuogopa, tayari huyu anakufa. Lakini neno la Mungu linasema kwamba usiogope, usiogope, haijaisha muda na sahihi, mwili wako umechemuka, hali yake inaendelea vibaya, unaona mambo unayoyatamani bado hajarekebishwa, lakini nakwambia kwamba usiogope. Sio mimi nakwambia, lakini Mungu anakwambia leo, usiogope wala usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako, kwa maana mimi ni Mungu wako. Maana sijui kama unaelewa. Akisema kwa maana mimi ni Mungu wako. Ikiwa Mungu wa Israeli ni Mungu wako, ikiwa Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo ndiyo unamtegemea, ndio Mungu wako. Haijalishi unapita katika magumu, haijalishi kuna vikundi vimeibuka kwa ajili ya kukupinga, kwa ajili ya kupigana na wewe, kwa ajili ya kushambulia, lakini leo nasema kwamba usiogope, usiogope, maana Mungu wako, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, yuko tayari kukusaidia. Atapigana na wapigana na wewe, ataangamiza wanaotaka kukuangamiza. Yeye amesema kwamba, na ndio maana amesema, naam wote waliokuwakia hasira wataibishwa na kupata fedheha. Wote wanaopigana na wewe watakuwa si kitu na kuangamia. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ndio maana ninasema kwamba usiogope kulingana yale yote ambayo kunayapitia. Huyu ni mwezi wako. Anza kusema huyu ni mwezi wangu. Anza kushukuru Mwenyezi Mungu. Anza kusema asante kwa yale yote ambayo ameniandalia katika mwezi huyu. Ijaisha sina kazi, nilikuwa sina kazi, lakini naamini huyu ni mwezi wangu wa kupata kazi. Huu ni mwezi wangu wa kuweza kupata ujazito. Nimeitwa tasa miaka 7, nimeitwa tasa miezi kadhalika, miezi 10, nimeitwa tasa miaka 5, miaka 2. Ni mwezi wa kujibiwa. Unaamini, unaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu, unaanza kumwambia ninakubali Bwana. Basi nasema usifadhaike, mimi ni Mungu wako, nitakuimarisha na kukusaidia, nitakulinda kwa mkono wangu wa ushindi. Mungu anahitaji kulinda, maana ambapo kunashambuliwa, inawezekana ulikuwa hulali, wengi wanashambuliwa na wachawi na washirikina, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu anasema, anakuahidi katika mwezi huyu wa 8, katika kuanzia siku ya leo, yeye ambaye ni Mungu wako, ukikubali kama ndio Mungu wako, atakulinda, atakusaidia, atapigana na wanaopigana na wewe. Watakapolitaja jina lako watapigwa, watakapotaja jina lako watashambuliwa. Haleluya! Tumusifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Watakapotaja jina lako watashambuliwa, kwa sababu watapigana na Mungu, wataweza. Ikiwa ni washirikina, ikiwa ni nani ambaye anakuwazia mabaya, ambaye amekuchongea usiweze kupata kazi, Mungu atapasua njia mahala ambapo hakuna njia. Mungu atapasua njia mahala ambapo halikuwa hakuna njia. Yeye alipasua bahari, akapasua njia katikati ya bahari. Atashindwa kupasua njia yako baba, atashindwa kupasua njia yako mama, atashindwa kupasua njia yako kijana. Wewe binti, mbona unalia? Mbona unakata tamaa? Mbona unanungunika mama? Unaona Mungu amekuacha, unafikiria maombi yako aende, maombi yako hayasikie. Ujumbe huu unakuja kufariji, Unakuja kutia nguvu tena. Endelea kutenda mema, endelea kujitoa, endelea kuwasaidia wayatima, endelea kuunga mkono Injili, endelea kusaidia kanisa, endelea kuwatazama walio wagonjwa, endelea kuvaa moyo wa huruma, endelea kuendelea kuomba. Inawezekana ulikuwa umechoka na kuomba, leo haufunge tena. Ulikuwa unaomba na kufunga, lakini leo haufunge tena. Umeibiwa muda, hautaki kuomba tena. Unaona kwamba Mungu aweza kukusaidia. Ni nani atakapokusaidia? Ikiwa Mungu akusaidie. Manabii 450 wa Bayali waliomba wakaanzia asubuhi hadi jioni, wakaanza kujikatakata, wanajikatakata, wakajichoma choma, damu ikatoka, ili Mungu ajibu Mungu wao. Bayali anaweza kujibu, Ibilisi anaweza kujibu, maana Lusoferi anaweza kujibu. Haleluya, haleluya. Lusoferi haweza kujibu, lakini Mungu wa Eliya, na kutangazia Mungu wa Eliya, Mungu wa Shake na Shadraka na Abednego alitokea katikati ya moto. Maana mfalme Nebukadneza alikuwa amejisifu na kuwatia hofu na kuwaogopesha kwamba wasipoabudu sanamu yake, maana aliyoitengeneza, maana atawatupa ndani ya moto. Lakini Mungu alitokea akikuwa waine katikati ya moto, akawaokoa watumishi wake Shake na Shadraka na Abednego. Haleluya! Atakuokoa na wewe, atakusaidia. Aliziba midomo ya simba ili isimuzuru Danieli, isimuzuru Danieli. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unaogopa? Maana majeshi wa Farao walipokuwa wanawafuatilia wana wa Israeli, waliangamiziwa ndani ya ziwa, ndani ya ziwa, ndani ya bahari, hawakuweza kutoka. Na ndio maana neno limesema kwamba wataibishwa na kupata fedheha wote wanaopigana na wewe, wanaopigana na wewe watakuwa si kitu na kuangamia, na kuangamia. Mungu atawaangamiza. Kwa nini unaogopa? Kwa nini unakufa moyo? Lakini jitenge, ogopa dhambi, ogopa uovu, enda ujitakasa, enda kusoma neno la Mungu, endelea kumuweka Mungu, kumpa nafasi ya kwanza. Mupe nafasi ya kwanza. Ikiwa Mungu si alikuwa nafasi ya kwanza, leo waanza kuomba. Ninaenda kuongoza sala hii, sema kwa imani na ukubali leo kama Yesu ndiye anaenda kuchukua nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Inawezekana nafasi ya kwanza ilikuwa imechukua fedha, ilikuwa imechukua mali yako, ilikuwa imechukua familia yako, ilikuwa imechukua mume wako, ilikuwa imechukua gari yako, ilikuwa imechukua mke wako, ilikuwa imechukua nyumba yako, ilikuwa imechukua kazi yako. Leo acha, leo acha, mupe Mungu nafasi ya kwanza, maisha yako yabadilike, ndoto zako zitimilike. Haleluya. Na leo unawezekana ukamwambia Mungu, ukamwambia niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Unakubali kumwambia niguse, na ukinigusa nitakuwa salama, na ukinigusa nitakuwa salama. Ila kabla ya kukuombea, naongoza hii sala. Sala, rudia sala hii ambayo ninaenda kusema. Ni maneno machache lakini anaweza kubadilisha maisha yako. Rudilia kwa imani. Inawezekana umechoka na dunia. Umeona umefanya uzinzi, umechoka. Umeona umesema uongo, umechoka. Umeona umerewa, umekuwa mrefu kabisa, umechoka. Mvuta bangi, umechoka. Ulikuwa mwizi, umechoka. Ulikuwa muuaji, umechoka. Unahitaji kuungana na Yesu, maana yale maovu yote yalikuwa na kutenga na Kristo. Umeona kama umechoka, unataka utengeneza maisha yako kabla muda wako hujamalizika, kabla hujaitwa, unataka utengeneze maisha yako. Basi rudia maneno haya, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako mimi mtoto mpotevu, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, ninazozifahamu na zisizozifahamu. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu, maana katika kitabu cha mauti uliandika katika kitabu cha uhai, maana katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo tarehe 2 mwezi wa 8 mwaka wa 2023, Nimekubali Bwana Yesu, maisha yote ninayobakiza kuishi hapa ugeneni, maana yake maisha ninayobakiza kuishi hapa duniani, ninakukaribisha ndani ya moyo wangu. Karibu Bwana Yesu, karibu uchukue nafasi ya kwanza ndani ya moyo wangu, ndani ya maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Asante Bwana Yesu. Ongera sana wewe ambao umechukua mwamuzo wa kuanza upya, umeamuru kuanza upya, kumupa maisha upya Kristo. Ongera sana. Basi tunaenda kuomba. Ikiwa Mungu amesema kwamba usiogope, mimi ni Mungu wako, nitakusaidia. Inawezekana muda na sahihi ulikuwa unaogopa kwa ajili ya dada yako, kwa ajili ya ndugu yako, kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya magonjwa ambaye amekusonga. Inawezekana muda na sahihi hautikisike. Inawezekana muda na sahihi umevimba. Wengine wamesumbuliwa na vichwa, wengine wamesumbuliwa na homa, wengine wamesumbuliwa na magonjwa sugu, magonjwa ya kansa, magonjwa ya presha, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya figo. Kuna ambao hata wanasubiria kufanyiwa operation, maana yake upasuaji. Lakini nakwambia kwamba usiogope, usiogope walio wajazito, usiogope. Unakaribia ujifungua, unaanza kuwa na hofu, unaanza kuwa na hofu, unaanza kuogopa, unafikiria hapa na kufa, au unafikiria mambo mengi. Hiyo ni sauti ya shetani. Lakini tunaenda kuomba. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, nasema asante kwa ajili ya neno lako. Nasema asante kwa kuwa neno lako ina uhakika, neno lako ina uzima. Na ndio maana nasema asante, maana umesema kwamba tusiogope wala tusifadhaike. Wewe ni Mungu wetu, utatusaidia na utaangamiza wanaotuwazia mabaya, wanaotamka mabaya juu yetu. Na ndio maana ninasema basi, tembelea mtoto wako ambaye amejiweka mbele zako, ambaye amekutegemea. Haijaisha muda na saa apumzike, hapumue, akanapumulia kwenye mipira. Mwingine ameweka mkono mahali ambapo anaumia, amewekea ndugu yake. Wengine ameweka mahali ambapo anaumia. Haijaishi unaumwa tumbo, weka kwenye tumbo. Kama unaumia macho, weka kwenye macho yako. Kama ni kichwa, weke kwenye kichwa. Shika mahali ambapo unasikia maumivu, unahitaji Yesu akutembelee, na ukamwambia Yesu niguse, na ukinigusa robosika rabasaka ndarabasaka robosika ribasaka rikandarabasaka rikarobosika ribashinda rabasaka ribosaka tarabasaka. Kwa jina la Yesu natangaza uzima, natangaza uzima unaopatikana ndani ya Yesu. Yesu akuguse leo. Haijaisha ni vidonda, haijaisha kuna vidonda ndani ya tumbo lako, vikauke. Natamka vikauke, na vikausha kwa jina la Yesu. Na vikausha kwa jina la Yesu. Na kausha vivimbe ambavyo vimo ndani ya tumbo lako, vivimbe ndani ya miguu yako, vivimbe ndani ya kizazi chako. Maana ndani ya kizazi kuna vivimbe vimeziwia usiweze upate ujauzito, usiweze kujifungua salama. Lakini muda na sahihi nafuta robosika, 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 robosika. Nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Natangaza uzima unaopatikana katika jina la Yesu, unaopatikana katika jina la Yesu wa Nazareti. Endelea kuomba, endelea kuomba. Yesu anaenda kugusa, Yesu anaenda kuponya. Gusa tumbo lako, gusa mikono yako, mguu wako, mbavu zako. Omba unaosumbuliwa na figo, omba, omba unaokaribia ufanyiziwa operation, omba Yesu akutengeneze muda na sahihi. Maana naweka mikono ya madaktari, maana naweka na maana ambapo nafanyiziwa operation, nafunia kwa damu ya Yesu, maana si damu ya mnyama, maana si damu ya binadamu, lakini ni damu ya mfalme, mfalme wa falme. Robosika rabashiraba ribasharaba, ambaye ndiye chanzo na ndio mwisho. Ye ni Omega, tena ni Alfa, maana Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Haleluya. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Hiyo damu yake inaponya. Bwana, endelee uponya, endelea uponya watoto wako walio wajazito, endelea kuwagusa, endelea kugusa walio wajazito, gusa viumbe vilio ndani yao, Enda kuvigusa Bwana Yesu, enda kurekebisha Bwana Yesu, na wawezeshe hiyo hofu shetani alikuwa ameingiza ndani yao. Nafuta kwa jina la Yesu, nafuta kwa jina la Yesu. Wajifungue salama, wajifungue salama, wakushukuru Bwana katika huyu mwezi wa 8. Natangaza uzima katika mwezi wa 8, natangaza mafanikio katika mwezi wa 8. Haijalishi waliokuwa wamesimama na ukuwazia mabaya, waliotupangia mabaya, waliokuwa wamechimbua kaburi, nafuta kwa jina la Yesu, nafuta ribo riba ribo riba, nafuta kwa jina la Yesu. Natangaza uzima, natangaza uzima unaopatikana katika jina la Yesu. We mwezi wa amani, mwezi wa baraka, mwezi wa kufanikiwa, mwezi wa imani, mwezi wa kufunguliwa. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako wa kiume na kike, asante kwa wale ambao unawaponya, asante kwa wale ambao umewagusa, asante kwa wale ambao wanaenda kupata kazi katika mwezi wa 8, asante kwa wale ambao wanaenda kujifungua salama katika mwezi wa 8, asante kwa wale ambao wanaenda kupata ujauzito walikuwa wanaitwa tasa katika mwezi wa 8, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, wale ambao unainua uchumi wao, unawapa kazi, unawasaidia, unawawezesha masomo. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Mungu wetu wenye nguvu, Mungu wetu wenye mamlaka, matumaini yetu hakuna mwingine. Maana tukiomba kwa machache, wewe unajibu kwa wingi, na yale ambayo hatujayaomba najua kwamba utayatenda. Asante Bwana Yesu, ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninasema ubarikiwe unapotoka, unapoingia. Ubarikiwe na kazi ya mikono yako, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Ila tena kama ninavyoendelea kukumbusha, ninaendelea kuandaa safari ya kwenda Afrika kwa ajili ya habari njema. Naomba mtoto wa Mungu, endelea basi, endelea kuniombea, endelea kuniombea ili Mungu aendelee kuniibia siri juu ya kazi yake. Mtoto wa Mungu, naamini kwamba tena enda kuombea wafadhili wale ambaye Roho Mtakatifu atakapoweza kuongoza kuweza kunifadhili.
Bij Irish is al meer dan een uur gratis bij heel veel modellen.
Mungu awajalie baraka, Mungu awabariki, Mungu awajalie neema wale wote watakapojitoa kwa kila chochote watakapotoa, ili warudishiwe mara 100, mara 1000. Mtoto wa Mungu, naomba endelea kuombea wafadhili wote, endelea kuombea wale wote unaendelea kuniombea, na mimi naendelea kuombea tena. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, usiogope. Mungu ni Mungu wako, ni msaada wako, atakusaidia, atakusaidia. Hauko peke yako, maana tujue kwamba hauko peke yako. Mimi siniko peke yangu, tuna Mungu mbinguni, Mungu aliyoziumba mbingu na dunia. Ubarikiwe sana. Mungu anakupenda hivyo hivyo ulivyo, na mimi ninakupenda mtoto wa Mungu. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Amina.
Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Aliingia rohoni mwangu, kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu, usilie tena. Ninajua shida zako, mimi nitazitatua.